Kuna ile kauli wanasemaga kama ipo ipo tu. Leo imetokea bwana, katika mchezo ambao uliokutanisha Getafe dhidi ya Real Madrid La Liga Santander. Leo huu mchezo kama umeumisi, basi utakuwa umemisi vioja vingi sana katika huu mchezo. Unajua kimetokea nini? Dakika 63 ya mchezo, beki wa Getafe aliweza kupata njano, kadi ya kwanza ya njano. Sasa katika dakika 76 ya mchezo kocha akasema ngoja basi huyu bwana mdogo niweze kumpumzisha asije akapata red card, kwa sababu Vinicius Jr alikuwa anamsumbua kinoma kiasi ambacho karibu kila move anamfanyia madhambi. So kocha akamfanyia sabu ili kumpumzisha asije akapata red card, akawa amemuingiza mchizi wa kuitwa Alan Nyomi katika dakika ya 76 ya mchezo. Huyu mjomba huwezi amini, hata mpira wenyewe hajaugusa kabisa, yaani touch yake ya kwanza anacheza madhambi bro, rafu ambayo inamsababishia anapata direct red card, red card ya moja kwa moja mzee. Sasa kilichonichekesha ni kwamba kocha amefanya sabu ili kumlinda bwana Kiko asiweze kupata red card, amuingize mchezaji mpya ambaye hana njano ili akamkabe Vinicius Jr. Sasa mjomba dakika moja tu anaingia, alafu anapata direct red card. Ndo ile sasa tunasemaga kwamba kama ipo ipo tu, yaani hii red card ilikuwa imeandikwa kwamba leo lazima upande red card itoke. So mjomba akawa ameenda amepata red card katika dakika 77 ya mchezo. Katika dakika 84 ya mchezo, mchezaji mwingine Alexis Sanchez anapata red card baada ya kumchezea madhambi Vinicius Jr. Leo Vinicius Jr amewasumbua sana vijana wa Getafe. Mjomba mwingine akapata red card kwa sababu ya Vinicius Jr. Mtu wa pili akapata red card. By the way, Real Madrid wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika huu mchezo. Ulikuwa ni mchezo mgumu kweli kweli kwa Real Madrid siku ya leo.